Katika ripoti mpya ya takwimu muhimu za kitaifa ya mwaka 2024, kaunti ya Narok imetajwa kuongoza kwa kuwa na idadi kubwa zaidi ya watoto waliozaliwa na wasichana wa umri mdogo kwa asilimia 17.5 kote nchini. Katika mahojiano na wakazi wa Thika, baadhi ya wananchi wametaja ulezi duni na ukosefu wa malezi ya karibu kutoka kwa wazazi kuwa sababu kuu inayowasukuma wasichana wadogo kujihusisha katika mahusiano ya mapema.
Our day-to-day parents are giving a very poor example. Yeah. So I think the main reason is that, you see, their parents, they just leave the child at home, they go clubbing, the child sleeps alone. You see, the child is not monitored. Okay, there are sessions you should speak with your child, give advice to your child.
Wengine wamesema kuwa matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yamechangia kwa kiasi kikubwa, kwani vijana wengi wanapata taarifa potovu na kushawishiwa kirahisi kufanya maamuzi yasiyofaa.
In the society that we are in, vitu kama sex zimekuwa so casual, maybe even on the media, I mean on mainstream media, on social media, on even casually, even around the place where we live in. Pregnancy actually is not really the major fear among young people who engage in casual sex. I think the main fear they have is infections and such things.
Vilevile, kiwango cha juu cha ukosefu wa elimu kuhusu afya ya uzazi kimetajwa kuwa kikwazo kikubwa kwa wasichana katika maeneo ya mashinani ambapo elimu ya kijinsia bado ni mwiko.
Kitu na understand ni teen pregnancy majorly inacausiwa na lack of awareness. Naona hao watoi basically hawafunzwi like the kitu kama kuabstain, vitu kama hizo, na hiyo kitu inachangia ni education system. Naona kaa haiko perfect, so vitu kama hizo zita encourage hawa watoi watapotea, lack of hiyo awareness yenye inahitajika to understand the importance of abstaining.
Kwa sasa wataalamu wanatoa wito kwa serikali kuwekeza zaidi katika elimu ya afya ya uzazi kwa vijana na kushirikisha jamii ili kukabiliana na changamoto hii inayozidi kuathiri mustakabali wa wasichana nchini. Venick Mokeira, Runinga ya TAS, Thika.